Mbele Game Film Tanzania Limited Production. The Long Road ni filamu bora barani Afrika inayoelezea visa vya kweli vinavyoendelea kutokea katika jamii. The Long Road.
Chinja ndo dawa yao. Safi kabisa.
Nini kilichowatenganisha The Long Road?
Hii naomba isivuje. Ikivuja hii siri, tuko sisi watu watatu. Ikivuja siri wote mtarudi humu. Si mnanijua kama kawaida yangu. Kwa sababu dawa ya kiburi ni jeuri. Mimi nawaambia.
Milambo. Ah, bibi mchawi kinoma, yani mtaani mtaa mzima naogopeka huyo. Yaani usijaribu hata kidogo huyo yani. Ah.
Eh? Kama anavyoonekana unajua bibi mkubwa na maana tofauti ujue.
Wewe unamuonaga yani usijaribu hata kidogo yani. Yaani yule mzee yule, mzee hatari sana moto.
Eh?
Mchawi kinoma yani wizard yani usijaribu hata kidogo yani.
Oya, alosema nani yako sahihi hayo maana?
Hiyo sahihi kabisa hiyo.
Oh, yani hapo sio poa, ni kujichanganya mwanangu, kama unamfuatilia mtoto wake umeisha.
Wa blaza vipi unavyoambia bibi mchawi unataka tuongee Kichina unagunaguna nini?
Sio hivyo mdogo wangu, ila nini? Hapa kijiweni mkweli mmoja tu maskani hii. Oa Mugabe.
Oa.
Nichalazie mdogo wangu, anaongea mtoto kweli au?
Kweli yani blaza hajakosea hata kidogo dogo yani.
Ah, mbona sio kweli wanangu, mnachokisema nyinyi yule na yule mama jinsi anavyoonekana. Kama anavyoonekana unajua bibi mkubwa na maana tofauti ujue.
Wewe unamuonaga yani usijaribu hata kidogo yani. Yaani yule mzee yule, mzee hatari sana moto.
Oa serious kweli wanangu?
Kweli mwanangu hayo.
Wazima? Blandi mzima? Blandi mzima?
Yeah, mzima sijui.
Mimi mzima, samahani nilikuwa na shida na wewe na maongezi na wewe kidogo.
Sasa hivi?
Ndio. Kuna kitu nimekuja kukuambia. Unakumbuka ile siku unasimamisha?
Yeah.
Kiufupi Blandi, mimi nimekaa chini nimefikiria. Nimeona tu bora nikuletee jibu lako. Nakupenda pia.
Una uhakika na nimesema?
Una uhakika nalo?
Napenda sana.
Nakupenda pia.
Samahani baby.
Naomba nikawage ndugu zangu pale. Baada hapo tuelekee nyumbani. Oh, wanangu. Sema nini? Bwana ndio mtaani kwanza na shemeji yenu. Mambo kwa sawa.
Angalia, angalia huko.
Nimezingatia kila kitu. Sio.
Baridi.
Au vipi?
Yeah.
Wabezema. Ngoza.
Mwanangu sema huyo jamaa mbishi sana mwanangu. Kila siku anaambiwa ajifanya elewi.
Wewe achana naye, sikataka mwenyewe.
Sema tuone mwisho wake.
Utaona, tutajua mwenyewe.
Vipi?
Poa.
Sonia, mimi kuna jambo nataka nikwambie, lakini hilo jambo liwe siri yako.
Iwe siri yangu? Na hilo jambo ni jambo gani?
Dada, kuna mtu ana mahusiano naye na mama huyo mtu ampendi.
Ni kijana gani huyo?
Huyo kijana jina lake Blandi.
Kwa hiyo mama akachukua uamuzi gani? Maana kwa anavyomjua.
Tumeenda lakini mama kampa onyo, ila amemwambia akirudia tena atamfanya kitu kibaya.
Haya, nimekuelewa.
Lakini iwe siri yako.
Haya, sitomwambia mtu.
Haya.
Nashukuru tu. Nafahamu nyumbani leo.
Blandi, mimi bwana, asante sana kwa sababu nimepajua kwako. Siku nyingine nikitaka kuja nitakuwa nakuja mwenyewe.
Hata mimi pia nashukuru kwa ujio wako na kwa uwepo wako leo hii. Ila mbona unawahi sana? Mbona usikae kidogo then baadaye uende?
Wewe acha tu niende, maana yani unajua kwetu wenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo sasa
Oh, nakwambia mapema sana naona.
Yule si dada yupo tena na Blandi. Ngoja nikamwambie mama.
Nimekuelewa. Tuonana basi baadaye kama utakuwa na muda kama ulivyoambia.
Haya, poa.
Hamna, nimependa. Nimependa.
Umaskini wangu mentalui nikebei napanda na kalima na hapa sitozalilika, nitauza utu wangu. Lililililili. Watu wangu hapa wake nipike hapa nile nimalize, sijui nafanyaje, sijui wapi mtoto Samiri huyu, na mimi ndo naandaa kupika hapa, sijui ameenda wapi huyu mtoto hapa.
Mama.
Kuna nini tena kwa mwanangu?
Mama, Mama Di.
Tena mfanya nini mwanangu?
Mama, nimemkuta dada Di anatoka ndani na Blandi.
Na maana Blandi amekuwa mkaidi kiasi hicho. Sasa ngoja.
Kaka Blandi. Kaka Blandi.
Mama mdogo wangu vipi? Mzima uko?
Uzima.
Niambie.
Safi. Kuna kitu nataka nikwambie kaka.
Gani?
Nimekutana na yule mdogo wake Dcute. Kuna maneno ameniambia kuhusu wewe, lakini aliniambia iwe siri baina yake na yangu.
Siri?
Ndiyo.
Siri gani mdogo wangu?
Nasikia wewe una mahusiano na yule Dcute. Ni kweli?
Ni kweli mdogo wangu.
Na mama yake alikuja kutahadharisha.
Ndiyo, alikuja.
Usalama wako kakangu, mimi ningeomba tu uachane naye, maanake anaweza akakuta mabalaa makubwa.
Sawa dada, nimekuelewa. Sawa mdogo wangu, mimi nashukuru kwa taarifa na pia nashukuru kwa kuja kunitahadharisha kama kaka. Mimi nitalifanyia kazi.
Sawa kaka, haina shida.
Basi sawa, mimi niko naelekea nyumbani.
Mimi naenda kulala.
Sawa mdogo wangu. Wanangu nasema kwa yule mama mbaya, dada naye leo kuja kuniambia kuwa yule mama pia naye ni mbaya. Nimwamini nani hapa? Niwaamini marafiki zangu, niwaamini pia naye dada yangu, lakini pia hata mama yake alishanionya. Mimi namwachia Mungu.
Mungu wangu. Nimeshasahau mtandio jamani. Yaani tena kurudi kule. Hiyo inabidi tu nirudi, maana nikirudi bila mtandio, na mdogo ataniuliza mtandio uko wapi? Sijui nirudi.
Yale makubaliano tuliyokubaliana yote umeyakaidi. Upi umenipinga? Ngoja nitumie nguvu. Brandi. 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 Brandi, mbona uongei? Brandi. Brandi, umepata tatizo gani? Brandi. Brandi. Unasemaje Brandi?
Mama ko mdogo.
Brandi. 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 Brandi.